Naam, karibu mpenzi mtazamaji katika matangazo yetu haya hapa ya Amka na BBC leo Jumapili. Mpenzi mtazamaji, tuanzie pale Gaza ambapo tunaambia watu 24 wamefariki katika mashambulizi ya anga ya Israeli huko Gaza. Maafisa wa afya katika ukanda wa Gaza wamesema mashambulizi ya anga ya Israeli katika kitongoji cha mji huo yameua watu 24 na wengine kadhaa kujeruhiwa usiku wa kuamkia leo hii hapa. Wanasema msemaji katika shirika la ulinzi la raia la Gaza, Mahmoud Basali, amesema watu wasiopungua 20 wamekufa katika shambulio lililotokea katika kitongoji hicho na wengine 8 wamekufa katika mashambulizi mengine kwenye kambi ya wakimbizi Al-Shati. Jeshi la Israeli limedai kuwa ndege zake za kivita zilikuwa zikishambulia maeneo mawili tofauti ya miundombinu ya kijeshi ya Hamasi katika mji huo wa Gaza. Jeshi hilo pia limethibitisha kifo cha raia mmoja wa Israeli aliyeuawa katika mji wa Palestina kaskazini katika ukingo wa Magharibi. Nalo shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu limeripoti vifo vya watu 22 waliouawa katika shambulizi la makombora yaliyoharibu ofisi za shirika hilo katika maeneo hayo ya Gaza. Na kule nchini Ukraini tunaambiwa kwamba mashambulizi ya Urusi yameua watu wawili mjini Kiev. Mashambulizi ya Urusi katika mji wa kaskazini mashariki mwa Ukraini, Kharkiv, yamewaua watu wawili na kujeruhi wengine 15. Mashambulizi ya watu katika mji wa kaskazini mashariki mwa Ukraini, Kharkiv, yameua watu wawili na kujeruhi wengine 15, kulingana na gavana katika eneo hilo. Askari wa Urusi wameshambulia jengo la makazi ya watu kwa bomu. Kharkiv ni mji wa pili kwa ukubwa nchini Ukraini, uko karibu na mpaka wa Urusi na umeharibiwa vibaya katika mashambulizi ya mara kwa mara. Urusi ilianzisha mashambulizi mapya katika eneo hilo mnamo mwezi Mei na kupata mafanikio makubwa zaidi katika eneo hilo kwa muda wa miezi 18. Awali Urusi ilifyatua makombora na droni usiku wa kuamkia leo hii nchini Ukraini na kuharibu miundombinu ya nishati katika upande wa kusini mashariki magharibi na kujeruhi wakazi wawili. Na kule nchini Tunisia tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo amemwajibisha waziri kuhusu vifo vya mahujaji. Rais wa Tunisia amemfuta kazi waziri wa masuala ya kidini Ibrahim Chaibi kufuatia vifo vya mahujaji 49 wa nchi hiyo katika hija ya mwaka huu nchini Saudi Arabia. Rais wa Tunisia Saied amemfuta kazi waziri wa masuala ya kidini Ibrahim Chaibi kufuatia vifo vya mahujaji 49 wa nchi hiyo katika hija ya mwaka huu nchini Saudi Arabia. Wanasema uamuzi huo umechukuliwa muda mchache tu baada ya waziri Chaibi kuthibitisha vifo vya Watunisia 49 hasa kutokana na joto kali wakati wa hija. Waziri huyo alisema vifo vya watu 44 vilikuwa vya mahujaji ambao hawajasajiliwa, waliokuwa wamesafiri kwa kutumia vibali vya utalii. Wanasema waziri huyo alikiri uwezekano kutokana na uzembe katika kuwashughulikia mahujaji hao, ikiwa ni kulingana na ripoti ya shirika la habari la TAP. Hali ya joto katika mji wa Saudi Arabia pamoja na eneo la Maka katika na maeneo mengine matakatifu ilifikia nyuzi joto 50 katika kipimo cha centigrade siku ya Jumanne wiki hii ambayo ndiyo ilikuwa ni mwisho wa hija. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kijana wa pili pia amethibitishwa kufariki kule nchini Kenya kutokana na maandamano ambayo yalifanyika mwishoni mwa wiki hiyo. Tume ya Haki za Kibinadamu ya Kenya imethibitisha kifo cha kijana wa pili aliyefariki wakati wa maandamano ya wiki hii nchini humo. Maandamano hayo yalianza siku ya Jumanne katika mji mkuu wa Nairobi kabla ya kuenea katika nchi nzima. Wanasema tume ya haki za kibinadamu ya Kenya imethibitisha kifo cha kijana wa pili aliyefariki wakati wa maandamano nchini Kenya, kulingana na msemaji wa tume za haki za kibinadamu Ernest Connelly. Wanasema kijana mwenye umri wa miaka 21 aliyetambulika kwa jina la Evans Kiratu alifariki baada ya kupigwa na bomu la machozi wakati wa maandamano. Kijana huyu alikimbizwa hospitali siku ya Alhamisi kabla ya kufikwa na umauti. Maandamano hayo yaliongozwa kwa kiasi kikubwa na vijana na kurushwa moja kwa moja kupitia mitandao. Yanapinga nyongeza za kodi na sera za kiuchumi za Rais William Ruto. Maandamano hayo yalianza siku ya Jumanne katika mji mkuu wa Nairobi kabla ya kuenea nchi nzima. Waandamanaji wameitisha maandamano mengine ya nchi nzima Juni 25. Mahakama ya juu ya nchini Irani imebatilisha hukumu ya kifo kwa mwanaharakati rapa Saheli siku ya leo Jumamosi Juni 22. Wakili wake ametangaza hiyo. Akiwa gerezani kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa na nusu, alihukumiwa kwa kuunga mkono harakati za maandamano ya mwaka wa 2022 yaliyoanzishwa baada ya kifo cha Mahsa Amini. Wanasema mahakama ya juu ya Irani imebadilisha hukumu ya kifo kwa mwanamuziki maarufu wa muziki wa rapu anafahamika kwa jina la Saheli aliyefungwa jela kwa kuunga mkono maandamano ya nchi nzima yaliyotokana na kifo cha Mahsa Amini. Wakili wake ametangaza siku ya leo Jumamosi hukumu ya kifo kwa mwanamuziki huyo imebadilishwa. Amele amesema katika chapisho lake katika mtandao wa X, akiongeza kwamba mahakama ya juu imeagiza kesi yake kusikilizwa upya. Mwanamuziki huyo mwenye umri wa miaka 33 alihukumiwa kifo mnamo mwezi Aprili 2024 kwa rushwa duniani, moja ya mashtaka makubwa zaidi nchini Irani. Mahakama ya Irani imemshutumu jamaa huyo kwa uchochezi pamoja na uasi, mkusanyiko, njama, propaganda dhidi ya mfumo wa kuitisha ghasia, kulingana na wakili wake. Thomas Saheli alikuwa ni kiongozi mkuu wa vuguvugu la mwanamke Maisha Uhuru, na aliunga mkono kupitia nyimbo zake na kwenye mitandao ya kijamii katika vuguvugu la maandamano lililozushwa baada ya kifo cha Mahsa Amini, mwanamke wa Kikurdi wa Irani aliyekamatwa Septemba 16 mwaka wa 2022 na polisi wa maadili ambao walimshtaki kwa kukiuka kanuni kali za mavazi kwa wanawake. Toka nchini Irani, mpenzi mtazamaji, twende kule Afghanistan ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo haitarejeshwa katika Umoja wa Kimataifa bila maendeleo ya haki za wanawake. Vikwazo vya haki za wanawake vinaendelea kuzuia jumuiya anakuambia kwa Afghanistan katika jumuiya ya kimataifa. Afisa mkuu wa Umoja wa Mataifa amesema siku ya jana, akibainisha kuwa ushiriki uliotangazwa na serikali ya Taliban katika mazungumzo huko Doha. Wanasema tangu kurejea kwa madarakani, mamlaka ya Talibani haijatambuliwa rasmi na nchi yoyote, na kutumia tafsiri kali zaidi ya Uislamu na kuongeza hatua ya ukombozi dhidi ya wanawake, sera inayoelezwa kama ni ubaguzi wa kijinsia na Umoja wa Mataifa. Wanasema hili limekuwa ni suala la mzozo kati ya Umoja wa Mataifa pamoja na Taliban tangu walipotwaa tena udhibiti wa Afghanistan mwezi Agosti 2021. Na jumuiya ya kimataifa inaendelea kuhakikisha nchi hiyo haiwezi kurejeshwa tena kwenye umoja huo mahadamu haki za wanawake pamoja na wasichana zinaendeshwa kinyume. Huu ndio ulikuwa ujumbe kutoka kwa wanadiplomasia siku ya jana katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Hatimaye ushirika wa serikali wa Taliban huko Doha wiki ijayo hautakuwa halali ambao wangeweza kutarajia, anaripoti mwandishi katika eneo hilo. Mkuu wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Afghanistan ameorodhesha na kusikitishwa na vikwazo vingi vilivyowekwa kwa wanawake wa Afghanistan walioshutumu wazi kwa wazi na kusababisha hali ya sintofahamu. Tunajua kwamba kuheshimu haki za wanawake ni mstari mwekundu wa Umoja wa Mataifa ambao hautaki, anakuambia, kuacha tena. Mkuu wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Afghanistan aliorodhesha na kusikitishwa na vikwazo vingi vilivyowekwa na wanawake wa Afghanistan. Aliwashutumu wazi wazi kwa kusababisha hali ya sintofahamu. Tunajua kwamba kuheshimu haki za wanawake ni mstari mwekundu wa Umoja wa Mataifa ambao hautaki kuacha tena. Lakini hili anakuambia kutofanya mamlaka ya Taliban kupoteza nafasi yake katika mkutano wa wawakilishi wa mashirika ya kiraia ya Afghanistan utakaofanyika mjini Doha, kila kambi anakuambia kwa wakati wake. Jumuiya ya kimataifa ilianzisha mchakato mwaka jana wa kujadili kuimarisha dhamira yake kwa Afghanistan kupitia mikutano ya wajumbe wa Afghanistan huko Doha chini ya usimamizi wa Umoja wa Mataifa na mbele ya wawakilishi Katika mashirika ya kiraia wakiwemo wanawake. Mamlaka ya Talibani imehakikisha kwamba watahudhuria duru ya tatu ya mazungumzo nchini Katari iliyopangwa kufanyika Juni 30 pamoja na Julai 1. Walitengwa kwenye mkutano wa kwanza wa mwezi Mei mwaka wa 2023 na kisha wakakataa kushiriki katika mkutano wa pili mnamo mwezi Februari, isipokuwa wanachama wake walikuwa wawakilishi pekee katika nchi hiyo.